Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwamba wanawake hawajitokezi kwa wingi. Sasa sisi kama wanawake, sisi kama viongozi wanawake, tunaona kabisa tunawajibika kuwahamasisha wanawake ili waweze kujitokeza kwa chanjo. Labda tu tuna neno kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania, hususan wanawake, ya kwamba kitu hiki ni fursa maalum kabisa ambayo imetolewa kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, tangu alipochukua kijiti hiki cha uongozi awamu ya 6, amejitahidi sana katika mambo mengi sana, pamoja na miradi ya kimkakati ambayo ameiendeleza baada ya kuachiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, miradi mbalimbali kama vile ujengwaji wa bwawa la Nyerere, ujengwaji wa reli ya mwendo wa kasi, maendeleo makubwa ya ujenzi wa vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa. Rais wetu amejitahidi sana kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba miradi hii inaendelezwa na inatekelezeka kwa wakati. Sio hivyo tu, kuna mambo mengine mapya ambayo amekuja nayo mama huyu. Sisi tunaona kabisa ni wakati wa Mungu kabisa Rais Samia Suluhu Hassan kuchukua nafasi, kwa maana ameweza kuliokoa taifa hili na korona kwa kuruhusu chanjo iweze kutolewa katika nchi yetu. Sisi wanawake tunamuunga mkono sana na tunawahamasisha wananchi wote hususan wanawake wajitokeze kwa wingi kumuunga mkono rais kwa kupata hii chanjo. Rais ni mwanamke, wanawake they are life centered. Sisi ni wanawake ambao tunajali maisha. Wagonjwa wakiugua wanaolea ni wanawake, tunaofiwa huwa ni sisi wanawake, na sisi ndio ambao tunazaa watoto duniani. Rais mwanamke anasimama, anatoa tamko la kuweza kuokoa maisha. Sisi tunasema kwamba rais huyu amejali sana taifa letu. Hakuna sababu ya kuingiza siasa kwenye jambo hili la kuokoa maisha. Watu wajitokeze, wachanjwe kwa ajili ya kuokoa maisha, na taifa letu litakuwa salama. Wakati rais anajitahidi kujenga miradi ya uchumi, miradi mbalimbali, lazima ajenge kwenye kanisa, kwenye taifa ambalo lina afya. Ndio maana amehamasisha chanjo. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha wanawake wa mkoa wa Dodoma wajitokeze kwa wingi kuchanja, lakini pia tunawahamasisha wananchi wote. Na sisi tulivyo hivyo viongozi tupo tayari hata kwenda mtaa kwa mtaa kuhamasisha watu waweze kuchanja. Kweli chanjo ni hiari, lakini hiari hii ina wajibu. Una wajibu wewe binafsi kwa ajili ya maisha yako, una wajibu kwa ajili ya familia, una wajibu kwa ajili ya taifa. Kwa hivyo ni muhimu kabisa watu wakachanjwe. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu hivyo, pamoja na kumpongeza rais, na hamasisha wanawake wa Dodoma. Mimi mwenyekiti wenu nimekushachanjwa, nyie hamna sababu ya kutokuchanjwa. Tokeni kwa wingi, tumuunge rais wetu mkono tukapate chanjo. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mariamu Idi Kreti, katibu wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Dodoma. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kufika hapa. Pia natoa rai kwa Watanzania wote, hii chanjo iliyoletwa hapa ni ya kwetu sote, na sisi viongozi tumeonyesha dira, tumeshachanja. Bi yake Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameona mbele kwamba anataka taifa lenye afya njema, ili miradi yote anaitekeleza iliyoko mbele yake ahakikishe kwamba yuko na Watanzania wenye afya njema. Lakini bi yake huyu mama yeye ametuonyesha mfano mwenyewe, amesimama kama mwanaume, ameenda amechanja, rais amechanja. Wewe mwanamke kwa nini usichanje? Sisi ndio tunalea familia, ni wajibu wetu kulea taifa na tunalea vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo wanawake wote tunaombeni mjitokeze mchanje. Hii chanjo ni nzuri, haina shida, haina madhara. Wanawaogopesha tu, lakini chanjo ni nzuri, haina shida, haina madhara. Na wakina mama wote, hasa wale wenzetu ambao wameshapitisha umri kidogo, watoke kwa wingi waje wachanje. Sasa hivi wamesharuhusu wanachanja mpaka watoto Watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Na wale wengine wanaogopa kwamba mimi naumwa labda sukari, ndio unayetakiwa kabisa uchanje kutokana na magonjwa haya yaliyokuwa maandamizi, yani magonjwa sugu. Wote mnatakiwa mpite mchanje. Bi yake Mheshimiwa Mama Samia Suluhu katika hizi siku zake 150 na zaidi amefanya mambo makubwa. Ukiangalia miradi yote iliyokuwepo ameitekeleza. Kwa sasa hivi ukiangalia tumefurahi sana kwa sababu ameweza kuongeza fedha za barabara, kila jimbo ametoa milioni 500. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana. Tuangalie miradi yote anayoitekeleza, vituo vya afya, shuleni, mashuleni amesisitiza, ametenga fedha ya kununua vitabu shule za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo tumpe moyo wa kufanya kazi, tumpe aendelee kututumikia Watanzania. Tusizani kwamba yeye anafanya kwa ajili ya nani, anafanya kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo taifa likiwa na afya, ni vyema tukamsifu Mheshimiwa Rais aendelee kupata nguvu ya kututumikia. Asante.
Usisahau kusubscribe channel yetu.